Leo tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 2022, Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tulikuwa na baraza maalum kabisa la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kondoa. Baraza lilikuwa na ajenda kuu tatu. Ajenda kuu tatu za baraza. Ajenda namba moja ilikuwa ni kuchagua wajumbe wa kamati ya utekelezaji ya wilaya. Hii ni kwa maana ya kwamba tayari mkutano mkuu wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kondoa ulishafanyika na tukawa tumepata safu ya viongozi wetu wote wa ngazi ya wilaya. Lakini pia tukumbuke tayari tulishafanya chaguzi za ngazi ya matawi na kata. Kwa hiyo baada ya kufanya mkutano mkuu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya wilaya, kanuni ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi inatutaka tuunde kamati ya utekelezaji ya wilaya. Pia tuweze kuthibitisha katibu wa chipukizi na uhamasishaji wa wilaya. Na leo ndio ilikuwa kazi hizi mbili tulikuwa tunazifanya. Kamati ya utekelezaji imeundwa, kwa maana hiyo safu ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kuanzia mwenyekiti na wajumbe wake wa kamati ya utekelezaji imekamilika. Na walioweza kubahatika kuingia kwenye kamati ya utekelezaji ni vijana watatu. Kuna Ali Mauga, Hida Maine na Sakina Mrenga. Baada ya hapo kamati ya utekelezaji ikawa imepeleka jina la katibu wa uhamasishaji na chipukizi wa wilaya kwenye baraza la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ili liweze kumthibitisha. Na aliye jina lililopelekwa ni Comrade Bahati Machera Mataro, na wajumbe wote wa baraza la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wakawa wamemthibitisha rasmi Comrade Bahati Machera Mataro kuwa katibu wa uhamasishaji na chipukizi. Na tulikuwa pia na ajenda namba 4 ambayo ilikuwa na lengo la kupanga na kuibua mipango mbalimbali ya miradi ya kiuchumi tutakayoisimamia kwa miaka mitano, kwa maana ya kuanzia 2022 mpaka 2027, miradi ya kiuchumi. Kwa wajumbe wa baraza walitoa mawazo yao na michango yao ya miradi wanaoona kwamba ni miradi ipi tuweze kuisimamia, ni miradi ipi tuweze kuibua ndani ya miaka mitano. Miradi hiyo tayari, mapendekezo hayo ya miradi hiyo tayari tuko nayo, na kamati ya utekelezaji itakwenda kukaa sasa na kuichakata na kuja na mpango kazi sasa wa namna ya kuweza kuitekeleza. Lakini pia baraza lilimpongeza mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi aliyechaguliwa siku ya mkutano mkuu wa Umoja wa Vijana ambaye ni Comrade Said Issa Ndwata. Kwa baraza lilimpongeza kwa pamoja na kumtakia kazi njema. Lakini pia wajumbe wa baraza walikumbushwa juu ya mkutano mkuu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya mkoa ambao unategemea kufanyika siku ya tarehe 5 mwezi wa 11 kwa lengo la kuchagua viongozi wetu wa ngazi ya mkoa huu wa Dodoma. Na tayari maandalizi yanaendelea kwa ajili ya mkutano huu, na wajumbe toka mkoa wa toka wilaya ya Kondoa wako tayari kwa ajili ya kushiriki mkutano mkuu wa mkoa na mkutano mkuu pia wa taifa utakaofanyika siku ya tarehe 19 mwezi wa 11. Lakini pia tumeweza kukumbushana juu ya marathon ambayo inaendeshwa na Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kwa ngazi ya taifa, Vijana Green Marathon, inayotegemea kufanyika siku ya tarehe 18 mwezi wa 11, na vijana wa Kondoa wamehamasika kwenda kushiriki hiyo marathon. Sanjari na hilo, leo tumeweza kupata hizi kanuni za Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Maana tunakumbuka tumepata makatibu wapya wengi wa ngazi ya kata, Kwa hiyo wengi hawakuwa na kanuni hizi, hawakuwa na miongozo yoyote ile inayowaelekeza juu ya utendaji kazi wao.
Leo kila katibu kata, kata zote 29 wameweza kupewa kanuni za Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Tunamshukuru sana mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya ya Kondoa ambaye pia ni mjumbe wetu wa baraza la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, Naima Chondo, kwa kuweza kuleta kanuni hizi na kuweza kusaidia jumuiya ya Vijana wa Chama cha Mapinduzi kufanya kazi kwa kuzingatia mujibu wa kanuni na miongozo yote ya chama ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Asante sana.